Uwanjani, so we good, tumeenjoy kuwaona wakicheza. Nafikiri wana kazi kubwa pia ya kufanya.
Kwa haya mazoezi ambayo unaita mazoezi kwenye huu mchezo wa leo, kuna kitu ambacho mtakuwa mmekipata sasa?
Kikubwa ni namna ambavyo Djigui Diarra ameruhusu lile bao. Ni kama imemwonyesha Salumu Kihimbwa na Edgar William kwamba ukipiga pale, yani kwamba pale ndo udhaifu wa Yanga ulipo.
Ndio hicho kikubwa.
Hicho ndo kikubwa. Basi umeona? Yaani umeona Stand kama wangekuwa hawajatunza nguvu. Kama wangekuwa hawajatunza nguvu, wasingefungwa hivi. Ilikuwa ni kama mazoezi tu, wana mechi ngumu. Mechi ngumu zote ambazo zimebaki wanatakiwa pambane wapande ligi kuu. Kwa hapo alikuja kwanza kutimiza kanuni ya kucheza mchezo, lakini mbili kupata kuendelea kuwa kwenye ile hali ya ushindani, kwa sababu kwa mbele wanakokwenda ni pazito zaidi. Wana Geita, sijui wana Mbeya City, wana nani. Kwa hiyo lazima watunze nguvu. So umeona Kigi Makasi kacheza kidogo katoka. Rajabu Athumani kacheza kidogo katoka. Lakini wao wangesema wa umemeno ingekuwa aibu hapa.
Kwa safari kikubwa ambacho kimekuleta hapa kimeshakitelekeza.
Tumekuja kuwasoma Yanga wanachezaje, tumekuja na wasomaji wa video, ma video analysis ambao wao kazi kubwa ni kumpelekea Roberto Matano taarifa kwamba bwana, udhaifu wa Yanga ni huu, tupite hapa tutawafunga. Na wametuonyesha stand, tunawashukuru licha ya kwamba walikuwa wanafanya mazoezi, lakini wametuonyesha kwamba bwana, ubovu wa Yanga upo hapa.
Sasa tuambie maandalizi ya mchezo husika, umeahirishwa siku moja, umefuata siku nyingine. Tuambie maandalizi yakoje?
Yeah, of course maandalizi yako vizuri. Roberto Matano, Jabu Stam, na Jabu Stam anachokifanya sasa hivi ni kutengeneza ukuta wa chuma.
Mnaruhusu sasa hivi magoli?
Hiyo mechi hatutaruhusu goli hata moja. Shika maneno yangu. Sisi hatutaruhusu goli hata moja, lakini wao wataruhusu magoli yetu. Kwa sababu tumeona hapa namna ambavyo wana defense, tumeona errors ambazo wanazifanya. Kwa hiyo tunashukuru, tunafurahi. Tunafurahi na niseme tu nchi itafurahi pia siku hiyo.
Issa Mbuzi, kwenye kampeni ya michuano ya kombe la shirikisho baba wenu alikuwa Stand United na Stand huyo huyo amekutana na Yanga, amekula kipondo ambacho pengine hakutarajia.
Stand, yeah.
Kwako wewe, kwa nini inaonekana kuwa rahisi wakati wewe kwenye kampeni pengine kama sio Stand
Sasa sisi kwetu sisi waliuma meno kwa sababu walihitaji kidogo asogee sogee mbele. Kwetu sisi waliuma meno, na ndio maana unaweza kaona tuliwafunga goli moja tu. Mwishoni wakaweka mziki pale mbele, wakasawazisha goli kwenye hatua ya matuta, wakawa wametutoa. Kwa hiyo leo hawajauma meno kama ambavyo waliuma walivyocheza na sisi. Na maana nasema yamekuwa ni kama mazoezi tu hapo KMC Complex. Na Yanga kushinda goli 8 ni chache, zingekuwa 15, 20 kama wangekuwa na uwezo huo wa kufanya kile ambacho sisi pengine tungeweza kukifanya.
mechi yenu ni imesogezwa mbele kwa siku moja?
Yes, tarehe 21, baada ya tarehe 20. Unajua tarehe 20 kuna jambo la kitaifa. Lakini tarehe 21 pia kuna jambo la kitaifa lingine. Tanzanite kwa raha pale. Kwa tunawakaribisha sana waandishi wenzangu wa habari, muje muenjoy, kwa sababu ni siku ambayo tutatia mafuta ya taa kwenye tui.
Sawa sawa. Wale mashabiki wenu wapo?
Wapo wa kutosha na wanawasubiri, na mishikaki tumeiandaa. Chura analika.
Wanafanya kama mfanyia mnyama Simba.
Chura analika kaka kule. Unajua siku kuna Wanzabe, unajua Wanzabe? Wanzabe wanakula kila nyama. Kwa hiyo chura analika na hawa watatamba huku huku kwao. Hawawezi kutamba kwetu.
Kwa mna mpango wa kuwafurahisha watu.
Tutawafurahisha mno na mishikaki pia tutawalisha. Sisi Wanzabe tunakula nyama yoyote iliyo mbele yetu, na wao pia tutawalisha mishikaki ya chura. Mishikaki ya chura ipo.
Tukutane Tanzania kwa raha.
Karibuni sana.